Wakati wa vita vya kwanza vya dunia, mwanajeshi mmoja alitenganishwa na kikosi chake. Mapigano yalikuwa makali, na katika moshi wa mapigano hayo alipoteza mawasiliano na wenzake na hakuweza kuwaona popote. Akiwa peke yake milimani, alisikia baadhi ya askari wa adui wakija upande wake. Akiwa anahangaika kutafuta mahali pa kujificha, alipata njia na kupanda juu ya mwamba uliokuwa karibu. Katika kingo za mwamba huo palikuwa na mapango kadhaa madogo madogo. Alipanda juu haraka, akaingia ndani ya moja ya mapango hayo na kujificha. Alikuwa salama kwa muda huo, lakini muda mfupi baadaye aligundua kwamba ikiwa tu askari wa adui waliokuwa wakimtafuta wangepanda juu ya mlima huo, wangetafuta haraka mapango yote na wangekuwa na uhakika wa kumpata. Alipokuwa akingoja kwa woga mle pangoni, alimwomba Mungu akisema, Bwana, ikiwa ni mapenzi yako, tafadhali nilinde. Ninakubali chochote ambacho ni mapenzi yako, kwa sababu ninakupenda na kukuamini. Amina. Baada ya kuomba, alilala kimya kama gogo. Baada ya dakika chache akasikia sauti za adui na hatua zao zikiwa zinasogea karibu na pango alilokuwamo ndani yake. Kwa moyo uliojaa maumivu na kukata tamaa akajisemea kuwa, nadhani Bwana hatanisaidia kutoka katika hili. Maana adui tayari wameshafika hadi karibu na mlango wa pango. Wakati anawaza hivyo, aligeuzia macho yake kwenye mlango wa pango na akaona buibui akianza kutengeneza utando kwenye mlango wa pango alilokuwamo yeye. Kadri maadui walivyozidi kusogea, ndivyo buibui alizidi kuweka uzi mmoja baada ya mwingine kwenye mlango wa lile pango. Yule askari akacheka kicheko cha maumivu na kujisemea, mimi nahitaji ukuta wa matofali, lakini Bwana ameniletea utando wa buibui. Mungu huyu ana utani kweli. Kwa sababu ndani ya pango kulikuwa na giza, hivyo yule askari hakuonekana. Ila yeye aliweza kuwaona maadui wakiwa nje na walikuwa wakifanya upekuzi wa huku na kule wakimtafuta yeye. Aliwaona wakipekua pango moja baada ya jingine hadi walipofika kwenye lile pango alimo yeye. Walipofika kwenye lile pango, alijitayarisha kufanya pambano lake la mwisho kabla ya kufa. Lakini kwa mshangao mkubwa ni kwamba wale adui waliishia tu kuliangalia lile pango na wala hawakuthubutu hata kulisogelea na wakaendelea na safari yao. Ndipo akagundua kuwa kumbe ule utando wa buibui kwenye mlango wa lile pango ulionyesha kana kwamba hakuna mtu aliyeingia kwenye lile pango kwa muda mrefu. Hivyo askari wakaona kuwa hakuna haja ya kupoteza muda kupekua pango ambalo kwa hakika halina kitu. Baada ya dakika chache akili zake zilipomrudia, alipiga magoti na kumwomba Mungu msamaha kwa kutokuamini kwake na kusema, Bwana nisamehe. Nilikuwa nimesahau kwamba nikiwa pamoja na wewe, utando wa buibui una nguvu kuliko ukuta wa matofali. Katika vita yako ya maisha, katikati ya changamoto zako unazokutana nazo, kumbuka kuwa mara nyingine Mungu huleta wokovu kwa kutumia vitu dhaifu sana. Usikate tamaa ikiwa huna ada ya shule. Mungu anaweza kutumia vitu dhaifu kuunganisha na mtu anayeweza kukusomesha hadi ukamaliza masomo yako bila wewe kutegemea. Usiumie moyo kwa sababu huna koneksheni na mabosi wakubwa watakaokuunganisha na ajira. Mungu anaweza kumtumia kijakazi wa ndani au mpiga debe wa daladala kukupatia ajira ya ndoto zako. Usihuzunike kuwa miaka inakwenda lakini hujapata mwenza wa maisha. Mungu anaweza kutumia hata sahani ya chakula kukuunganisha na mtu mtakayependana mpaka kifo kiwatenganishe. Inawezekana unakutana na wakati mgumu sana katika maisha yako. Katika nyakati kama hizi mara nyingi utajaribiwa kudhani kuwa Mungu analeta msaada kwa namna unayoifikiria. Lakini nataka nikukumbushe kuwa Mungu huleta msaada kwa njia ambayo hujaifikiria kabisa. Mara nyingine hutumia watu dhaifu au vitu dhaifu sana kama utando wa buibui ili kukuepusha na matatizo au majanga mazito yanayokukabili. Mungu haokoi watu kwa namna ile wanayofikiria wao. Yeye ana njia maelfu za kuokoa watu wake. Ili uweze kuzifaidi njia hizo unapaswa kuwa na imani tu, maana hujui wakati huu atatumia njia ipi ili kukuokoa. Ila ukiwa na imani, basi utaweza kuona mkono wa Bwana kwa namna ambayo hata wewe utashangaa. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 24 imeandikwa hadithi kuhusu Daudi ambaye pia alijificha pangoni ili mfalme Sauli asimpate. Mungu anaweza kutulinda kwa njia ambazo hatujui, hivyo tumtumaini yeye. Biblia katika kitabu cha Mithali 3 fungu la 5 na 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Usishangae kuona mipango yako yenye akili yote ikaharibika, lakini mpango mdogo wa Mungu, mpango unaoonekana dhaifu kama utando wa buibui ukafanikiwa. Huyo ndio Mungu. Mtegemee yeye, maana ndiye atakayekupa tabasamu kwenye uso wako. Angalia video hii ili kujua faida nyingine ya kumwamini Mungu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.